Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, alipangalo Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulipangua. Tumeweza kupokea taarifa mbaya, taarifa ya kumuhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Ole Sabaya, na taarifa hii nimeweza kukuletea hapa kupitia King Po TV uweze kuelewa kipi ambacho kimeweza kutokea. Ni huzuni kikubwa. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa umetisha baraa zaidi na zaidi. Usisahau kabisa kuweza kutufollow, kitufollow na tutakufollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Kikubwa pia nikukumbushe tu kuweza kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Tanzania. Tuzidi kumwombea mama yetu katika hali hii ngumu ambayo tulionayo, azidi kutufikisha katika sehemu salama kabisa. Lakini yote ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na tuweze kumuomba zaidi kila kukicha, tuzidi kwa Mwenyezi Mungu na kuweza kuzingatia yale ambayo serikali yetu pendwa inahimiza. Ebana, kama ambavyo unamfahamu Ole Sabaya alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai, na kipindi kile cha marehemu Magufuli, hayati Magufuli, Ole Sabaya alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatazamwa, kuzungumziwa, lakini pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakionekana wafanyakazi bora kabisa katika kipindi kile cha awamu ya tano. Lakini hapa kati tumeweza kupata taarifa, tuliweza kupata taarifa kipindi ambapo mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyoingia, tukaja kusikia kwamba Ole Sabaya anashutumiwa kwa kesi za unyang'anyi na kesi nyingine nyingine ambazo zimeweza kutajwa. Lakini vitu vingi ambavyo vimeweza kuzungumziwa vina ushahidi tayari na kila kitu kipo mezani, na mpaka tukaja kuona ama kusikia kwamba Ole Sabaya ameweza kuwekwa rumande na vitu kama hivyo hapo, lakini kabaki tu swala moja la kuweza kusomewa kesi mahakamani na hukumu iweze kutolewa. Siku zote wanakwambia mkono wa sheria huwa haukoseagi, na mkono wa sheria huwa ukiamua kufanya jambo lake basi lazima iwe hivyo. Sasa kama haukosei, basi kuna namna moja ama nyingine ambayo utaratibu unafuata, na ndio maana kumeweza kuwekwa na mahakama na vitu kama hivyo hapo, ili mradi kuweza kuthibitisha kwa wananchi kama mtu anaonewa basi inajulikana wazi ama itaonekana wazi, lakini kama mtu ana haki yake ya kuweza kuhukumiwa basi lazima iwe hivyo. Siku zote lisemwalo lipo na kama halipo basi litakuja. Tumeweza kuona the way ambavyo wananchi nao waliweza kuzungumza kuhusiana na Ole Sabaya kwa namna moja ama nyingine. Wengi walizungumza kwamba alikuwa na mapungufu yake, na kuna baadhi wengine walikuwa wakimzungumzia kwa namna ambavyo utendaji wake wa kazi ulivyokuwa. Unajua siku zote ukiwa katika cheo ama dhamana fulani, basi jaribu sana kuweza kuishi vyema na wale ambao unawaongoza. Sasa kwa upande wa Ole Sabaya kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yakionekana kama yako tofauti kwa upande wake, na tuliweza kuona the way wananchi walikuwa wamelalamika na vitu hivyo vingi sana ambavyo vilikuwa vikionekana. Lakini siku zote wanakwambia mama ni mama siku zote, hawezi akawa anamhukumu mtoto mmoja na mwingine akamwacha hata kama anakosa. Basi kwamba ukikosea wewe basi mama lazima aweze kutoa hukumu yake, lakini akikosea mwingine mama lazima aweze kutoa hukumu yake. Ndivyo ilivyo kwa sasa Tanzania, tupo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama mwenye huruma, mama ambaye anaiamini Tanzania yake, lakini pia ni mama ambaye anasisitiza uzalendo, lakini pia ni mama ambaye anasisitiza amani na upendo Tumeweza kuona the way ambavyo anafanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa, anafanya kazi yake kwa kujali maslahi ya Watanzania, lakini pia anafanya kazi yake kwa kutetea misingi hai ya taifa letu. Kwa hiyo ni mama ambaye anaaminika, hivyo kama kuna kitu ambacho kinajitokeza direct kabisa huwa katika ukweli na si kama ambavyo wengine huwa wanazungumza. Kutokana na kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya mama yetu, basi inaonekana wazi kabisa kwamba yeyote ambaye ataikosea serikali ya awamu ya sita, basi hukumu itakuwa katika upande wa usahihi na sio uonevu. Tumeweza kuona mengi yameweza kujitokeza na mama yetu ameweza kuyatetea. Mengi yameweza kufanyika, mama yetu ameweza kuyatetea. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa yeyote ambaye atafanya kosa la uhalali basi lazima aweze kupewa hukumu ya halali, na kama hapaswi kupata hukumu hatopata hukumu. Kwa hiyo kwa upande wa Ole Sabaya, leo hii mapema ilitakiwa aweze kufika katika kituo ilitakiwa aweze kufika mahakamani kwa ajili ya kuweza kusomewa mashtaka yake. Hapa anamaanisha kwamba alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya leo ameshindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 kutokana na kuugua. Kesi hiyo inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Jamhuri imemshtaki Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyengu na Daniel Mbula ndani ya mahakama. Wakili wa serikali Tumaini Kuweka ameiambia mahakama kwamba kumlazi kidogo, shauri hilo limefika kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa, ambapo ushahidi wa saba ambaye ni afisa upelelezi wilaya ya Arusha Gwakisa Minga yupo tayari kuendelea kutoa ushahidi. Hata hivyo, wakili Kweka akaijuza mahakama kwamba amepata taarifa kutoka kwa uongozi wa magereza Arusha kuwa mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya hajafika mahakamani kwa sababu za kiafya. Kwa hiyo mpaka sasa ndio maana nikasema ni taarifa mbaya kumhusu Ole Sabaya, ni kwamba hali yake kiafya si njema kabisa, na ndio maana imeonekana wazi kabisa kwamba ameshindwa mpaka kufika mahakamani kutokana na hali yake mbaya. Hapa nazungumzia katika upande wa kiafya. Siku zote sisi ni binadamu, kwa muda wote tunaumwa na vitu vingine vinaweza vikatokeza muda wote, na ndio maana nikasema pia alipangalo Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulipangua kabisa. Kwa hiyo afya ambayo haiko sawa kwa upande wa Ole Sabaya imeweza kumfanya pia kwa siku ya leo asiweze kufika mahakamani kwa ajili ya kuweza kusoma mashtaka yake. Lakini tuzidi kumwombea kwa sababu sisi ni binadamu na kukosea kupo, lakini pia msamaha ndio ambao unahitajika sana. Kwa hiyo hata kama unaisikiza sauti ya King Po, huenda kwa namna moja ama nyingine huko mkoani Kilimanjaro, huenda katika wilaya ya Hai unapata kusikia sauti hii, huenda kuna namna moja ama nyingine uliweza kuamini kwamba Ole Sabaya alikuwa na makosa fulani, basi kwanza tutangulize misamaha na mambo mengine yaweze kuendelea, kuombeana dua ili mradi mambo yakae poa. Kwa hiyo tuweze kumwombea Ole Sabaya zaidi kuwa katika hali ya uzima na mengine yaweze kufuata kama itafika siku ya kuweza kuingia katika mahakama na kusomea mashtaka yake, na kama atabainika na kesi kweli, basi hukumu itaweza kutolewa. Yote ya yote tuweze kuiachia serikali yetu iendelee kufanya kazi bora zaidi. Bana, mimi sina la ziada na kushukuru tu ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa. Niseme Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na hii ni King Po TV, the best quality.